Aime Alusa Baraza anayejulikana kama Bien, mwanamuziki mashuhuri wa Kenya, mwandishi wa nyimbo na mwimbaji anayejulikana zaidi kama mwanachama wa kundi la Afropop, yani Sauti Sol. Jamani, huyu kijana ni mtoto wa nani? Hakika wazazi wake hawakuzaa tu kijana, ila walileta baraka na shujaa wa ajabu kwenye ulimwengu huu. Niruhusu leo ni mwanike peupe na unisaidie kabisa kumsherekea shujaa huyu kwa ile kazi anayoifanya. Alizaliwa tarehe 28 Disemba mwaka 1987 jijini Nairobi, Kenya. Bien alihudhuria shule ya Upper Hill ambapo alikutana na wanamuziki wenzake wa baadaye ambao ni Willis Chimano na Savara Mudigi. Wakiwa shuleni walikuwa sehemu ya kikundi cha muziki cha Voices in the Light. Mapenzi yao ya muziki yaliwaongoza kuunda Sauti Sol mwaka 2005. Baadaye Bien alisomea shahada ya wanahabari na masomo ya vyombo vya habari katika chuo kikuu cha kimataifa cha Marekani USIU akihitimu mwaka 2011. Sauti Sol ilianza kama kikundi cha muziki wa akapela kabla ya kubadili kuwa Afropop. Kundi hili lilipata umaarufu kutokana na mchanganyiko wao wa sauti za kuvutia na midundo inayoshika. Miaka mingi Sauti Sol imetoa album kadhaa zilizo na mafanikio makubwa na kushinda tuzo nyingi za muziki barani Afrika na kimataifa. Mnamo mwaka 2021 Bien alianza safari yake ya muziki kama msanii wa kujitegemea kwa kutoa EP yake Bald Men Love Better kwa kushirikiana na mpiga kinanda wa jazba Aaron Rimbui. EP hiyo ilihusisha nyimbo kama Bald Men Anthem na Stamina zikionyesha upekee wake wa muziki. Nyimbo zake za kibinafsi kama Dimension, Inauma, Inauma na Mbwembwe zilipata umaarufu mkubwa mnamo mwaka 2023. Alitoa albamu yake ya kwanza solo iitwayo Alusa Why Are You Topless, ikihusisha ushirikiano wa wasanii kama Ayra Starr na Mrs Banks. Mbali na muziki, Bien ni mwanzilishi mwenza wa Sol Generation Records, studio inayolenga kukuza vipaji vya muziki barani Afrika. Pia anahusika na Hustle Sasa, jukwaa linalowezesha wasanii na wafanyabiashara kuuza bidhaa zao moja kwa moja kwa mashabiki. Aidha, anahusika katika Soul Kids, mradi wa kutetea maudhui ya watoto ikiwa ni pamoja na vitabu vya hadithi. Bien anaendelea kuwa mmoja wa wanamuziki wenye ushawishi mkubwa Afrika, akihamasisha wasanii chipukizi na kuchangia ukuaji wa tasnia ya muziki kupitia miradi yake bunifu na ushirikiano wake na wasanii mbalimbali. Lakini msikilizaji wangu, niruhusu leo kumpongeza na kumshirikia shujaa huyu, nisaidie kumpa maua yake kwa ile kazi anayoifanya. Msikilize Bien kutoka kwa tasnia mzima ya Sauti ya Dhahabu, tunakuenzi sana. Kutoka kwetu tunakuongera na kukupongeza sana. Tunakutakia maisha marefu, afya njema, zile ndoto zako zote zikaweze kutimia. Hii ni Sauti ya Dhahabu. Jina langu ni Kelvin Nyakundi. Hakika ipo siku Afrika pamoja na dunia mzima bila shaka itafurahia kwa sababu yetu. Shukrani. Kumbuka